Vipi wapenzi wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na kabla sijaenda mbele na kukumbusheni tena, kwa sasa tunapatikana kwa Instagram account ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia account ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Na saizi kinacho trend huko kwa social media ni hiki ambacho kimewakuta warembo ambao walirekodi video za mke wa Roma Mkatoliki na kuzituma kwa Mange. Kama mnavyomjua Mange yupo obsessed sana na kuposti vitu vya mastaa, so amekuwa akifanya kila anachokiweza ili watu wamtumie, na watu wengi wamekuwa wakituma hizo video ambazo mwisho wa siku zimekuwa zikimpeleka Mange kwenye matatizo. Tumeona juzi kati wafanyakazi wake wamekamatwa wakalala jela, lakini pia kama haitoshi wengine pia wameendelea kukutwa na makubwa. Of course sio mara ya kwanza kwake Mange Kimambi kumwanika mke wa Roma Mkatoliki. That's why pia mke wa Roma Mkatoliki ameamua kuchukua action na amewanasa wadada ambao walimrekodi video akiwa na shemeji yake na wakaituma kwa Mange Kimambi wakimwambia anachepuka kwa mumewe. So amewanasa na amewapa kibano kikali, ikabidi wakili makosa yao na imekuwa gumzo sana kwa social media, imepelekea stori za hapa na pale. Sasa kabla hatujaenda mbali, naomba utizame kile ambacho kilitokea na kikawa gumzo.
Okay,
Nina hasira. Umepata shilingi ngapi dada? Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi? Mimi sina shida kukugusa, simshiriki mtu wa watu. Kama una kifafa chako kaanguka kafa. Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi?
Wewe sema ukweli wako.
Umelipwa shilingi ngapi na huyo Mange? Unajua Mange ni mtu ambaye ananichafua kila siku kwa kipumbavu.
Eli, video za Juliana zote zipo
Umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa dada.
Kaka,
kwenye akaunti.
Naomba unisamehe.
dada, huyu nilokumbatiana naye, nilokuwa naye ni shemeji yangu.
Zote zipo. Zote zipo. Mwambie kuonyesha.
Niko na shemeji yangu mkubwa, mke wake ni huyu. Niko na mawifi zangu dada. Niangalie vizuri.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Mtu
Wadogo,
Bongo
nisikilize vizuri. Usiniambie unaomba samahani. Wewe unajua yule dada ananichafua mara ngapi? Unaharibu status brand yangu ambayo nimetengeneza kwa miaka mingapi? Mimi sio mtu wa kuja Juliana.
Umesikia dadangu?
Hadi nafika Juliana niko na watu ambao naelewa nafanyaje. Mume wangu anajua niko wapi. Hebu unanielewa sijui?
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na nilikuona since naingia we dada. Serious nakwambia from deep nakuona una record. Namwambia wifi yangu yule mwenye mimba, naomba angalia yule dada ananiangalia na tangu naingia. Na ndio maana hawa tuliona post nikamwambia shemeji yangu, dada leo ni rekodi ni yule. Kwa nini ili wewe? Umelipwa shilingi ngapi? Yaani niambie kwanza umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie ulipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa. Sijalipwa dada.
Sasa ili weje?
Naomba unisamehe,
Dada, huyu ni
Unajua
nakuomba.
mke.
unachafua, unachafua.
Unajua huyu ni mke.
Mimi ni mke wa mtu eh. Hata ningekuwa niko na bwana, mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisamehe, sitarudia tena. Nisamehe.
Unataka kuenda ndoa yangu au?
Nimekosea, hapana, naomba unisamehe dada.
Au mnaamini huko mitandaoni labda mimi nimegombana na mume wangu?
Hamna, naomba unisamehe.
Au nikuthibitishie kwamba mimi na mume wangu tuko sawa? Mume wangu ndo kaniambia sasa nije huko ofisini nisikuache.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na sikuachi dada.
Yaani yeye ndo amepiga simu.
I swear, mume wangu niko tushasamehe.
Dada, unaona mimi nilikwambia Aisha?
Mume wangu kapiga simu nisikuache na aishi.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi, amenilalamikia. Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamehe dadangu.
Yeye ndo alipiga simu.
Sikudanganye. Yaani watu kama wewe wako wengi.
Mpigie simu. Nancy, mpigie simu Roma.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana. Familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kakake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakumbatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it. Leo tutajua. Siwezi ni.
Kama ulivyojionea, hivyo ndivyo mrembo ameweza kunaswa na ikabidi akili kwa uwazi kabisa kwamba amekosea na anajuta sana kwa kile ambacho amekifanya cha kuvujisha video bila hata ya kujua wale ni akina nani na wapo pale kwa sababu gani. Basi tuta fulani tupo tamaa zimemfanya akajikuta anatamani tu kuweza kuanika na akasahau wanafamilia. Of course.
Mke wa Roma Mkatoliki amekuwa anaanikwa sana na Mange Kimambi huko kwa apu, na ilibidi sasa achukue hatua stahiki kama ambavyo amefanya, kwa sababu imekuwa too much kwa upande wake. Mara nyingi sana Mange amekuwa akimwanika na amekuwa akivumilia hayo, lakini imefika time sasa ameona hapaswi tena kuendelea kuyavumilia, na hivyo amechukua action kama ambavyo umeona na mrembo amekili. Sasa kutokana na haya, naamini kabisa baadhi ya watu wataogopa kupeleka habari kwa Mange kwa sababu ni rahisi sana kuwa attract na mwisho wa siku yanakukuta makubwa. Tamaa za kupata pesa zimewaponza, na of course watu wengi wamekuwa wakilalamikia sana app ya Mange wakidai inakwenda kuharibu maisha ya watu wengi sana, kwa sababu Mange haangalii, habagui, anafanya kila kitu ili mradi tu watu wafike huko kuview, na mwisho wa siku ndo kama hivyo warembo wamepata matatizo. Una yapi ya kumshauri huyu mrembo ambaye amenaswa kindakindaki na mke wa Roma Mkatoliki na yakamkuta makubwa kama ambavyo umeona mwenyewe amekili akidai amekosea na anajutia sana kwa kilichomkuta na anatamani kubadilisha kile ambacho kimetokea, lakini imekuwa ngumu sana kwa upande wake kuhakikisha hilo lina happen, japo alitamani sana iwe tofauti, lakini imeshindikana. Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwenye box la maoni kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kuhusiana na kila kitu kumuhusu Mange Kimambi na watu pia wale ambao wanampelekea habari. Dropisha maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu kama kawaida nitapita nisikie what you have in mind kuhusiana na kila kitu ambacho kwa hivi sasa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaona kabisa kwa kiasi gani mke wa Roma Mkatoliki anaumizwa na yale ambayo Mange anayafanya. Ndio maana pia amefunguka kwa uchungu sana akimwelezea mrembo kwamba amejisikia vibaya na hajapenda na vitu kama hizo. Of course mrembo pia ana regret sana, ndio maana pia ameweza kumuomba msamaha wa wazi kabisa mke wa Roma Mkatoliki kwa kile ambacho ameweza kufanya. Unajua kila kitu kina limit, lakini sasa kwa Mange hana limitation. Mwenyewe alishaweka wazi kabisa yupo radhi hata kuposti uchi wake, kikubwa watu wakaview tu. Itakuwaje kwa sasa mi sijui, lakini najua nikijua nitakuja pia kukujuza. So baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda na kuthamini, lakini pia sasa sina lingine la kusema zaidi ya neno kwa heri.